Starehe. So mi nimefurahia sana vile mnafanya hii shughuli mmeleta. Kitu cha kwanza mkae mkijua nyumba yetu ni ODM. Nyumba yetu ni ODM. So tushikane, tuache kuyumbayumba vile wengine wetu wamesema. Sitaki kurudia chenye wamesema. Wacha waende wakiendaga, lakini sisi tushika, because hii kiti inakuwaga yetu. Lakini the moment wengine wanakuja, kila mtu anataka kusimama, lakini saa hizo unapata kama msee mmoja anaweza pata hii kiti tushikane, unapata wengine wa Jubilee ndo wanaambiwa wao nawe na watu wetu ndo wanaendaga hizo hizo meetings wakisema baba huyu hawezi, alafu baadaye unapata tunaanguka, kiti inaenda pande ile kwa sababu mambo ya Azimio. I'm sorry to say this, but wacha tuseme ukweli because nyumba ni moja, nyumba ni ODM. Let's talk about ODM. Kila mtu aongee mambo ya ODM. Na the moment tutakuwa kitu kimoja, I'm telling you guys, mtakula matunda. Juu hii matunda ni yetu. Hao wacha waongee. I don't want to mention names. But just sit, ask yourself, ni nani tutaeka apate hii kiti? Because the moment power iko kwa nyumba yenyu, wasee naambia power ni tamu ikiwa kwenyu. Power ni tamu ikiwa kwenyu. Hata saa zile unasikiaga jirani amepika, ukienda pale kwa jirani hautaenda kila siku, si ndio? Si unaona saa hizi hatuwezi enda ile nyumba zingine kwa sababu ni sisi tunaumia. And let no one quote me. Mimi naongea kama mwanachama wa ODM. Juu hii ndo nyumba yetu. Because bila ODM hatuko mahali. Na baba ndio baba. Sitaongea mingi, nina machungu, but nikiona that yuko hapa, Kwere yuko hapa, kila viongozi wetu wako hapa, ninafurahi. Mimi kitu mmoja naweza waomba, tafadhali viongozi, mweke watu wetu pamoja. Juu hata watoto tazaa, mwingine ako pale, mwingine ako pale, si wote ni watoto wako. Vuta tu, vuta tu. Kama alishaenda ameenda pale, akikuja apange laini. Uongozi ni tamu na uongozi pia ina kazi. Being a leader, it's not easy. Sometimes even us being a chair, ama hiyo jina niko nayo SG, masimu mingi unapata, lakini saa hizo hauna uwezo, lakini kuna vile utafanya networking zako. Kama unaweza unapigia that, kama unaweza utatupigia nani Bon, umwambie yenyewe niko na mtoto fulani amefukuzwa shule, unajua mtu fulani kama tunaweza peleka, si ndio? That is leadership. But ni uchungu sana kama watoto wetu wanasambaratika because mwenye amechukua leadership ako very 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 nini selfish na leadership yake. Kukuwa leader, my youth man, I was a youth by the way. Hii kazi si rahisi, ni kujitolea. Na usipige youth mwenzako. Ukisikia youth mwingine anasimama, simama na yeye. Hiyo ndio uongozi. Na vile ninakuelezea, baba amepitia mambo mengi, hata zile mambo amepitia ni mengi. Wacheni tufanye kazi ikiwe rahisi, tushikamane, tufanye kazi pamoja, but first of all, nyumba yetu ya ODM, tuweke ODM pamoja, because mwingine amesimama pande ile, akiona ODM wako pamoja wanasema nani ananipiga? Hakuna mtu tunapiga. Tunapiga mtu kweli? Sisi tunatengeneza mambo ya nyumba yetu. It's about our house. Let's put our house together as ODM. Next time you guys will call me, tutakoroga, tutachapana, wenye wamekuja, kuja tu polepole. Usidharau kiongozi, usidharau mheshimiwa, usi blackmail mheshimiwa yoyote. Kwa hayo machache, leo ni siku ya birthday ya baba, hatuna mengi. Asanteni sana.
ODM. Mimi naitwa Wycliffe Okello Mitema kwa jina ya M-Pesa. Jina Wycliffe Okello Mitema. Ingine ni ya Hotspot chairman, ya kazi ni Nindotech. Mimi nataka kuongelea list sana sana kwa wale waheshimiwa tuko nao hapa. Last time tulikimbia sana, sikuona wengine, lakini wanataka viti. Nawaomba kama ni harmonization, Watu wakae chini waongee, ule amekufa ama ule hataki seat ndiye atolewe. Mtu asikuwe ati ya kusupport unaamua unamtoa kwa list na yeye ni mtu wa ODM. Ilitusumbua sana last time. Kwa hivyo nawaomba saa hii ile list imepelekwa huko, muende huko mrarue, ndio tusikae na ile mbio ya last time. Nawaomba saa hii nasikia watu wa Jubilee wameshaandika list yao, wamejipanga kama watu wa ODM wamepeleka. Lakini naomba waheshimiwa wale wako hapa, mtuweke chini, tupangane, tutoe wale hawako, tuweke wale wako, wale wanaweza. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Dakika moja tafadhali. ODM. Mimi niko hapa. Kwa majina kamili naitwa Fred Ochieng. Ya mtandao ni Chizim Cute. Nimepewa dakika moja, nataka kushukuru wale viongozi wamefanya hii mkutano iko hapa. Tunataka kukata keki ya baba, hiyo ndio shughuli imetuleta hapa. My youth tushikane, tukue kitu kimoja, ikuwe tunaongea one voice. Na voice yetu ODM ndio business yetu. Hiyo ndio shughuli imetuleta hapa. Hizo zingine tutapangana huko mbele. Tushikane, tutafute hii keki.
Haya. Thank you so much. Sitaongea mingi. All has been said. Na mimi nasema hivi, leo ni keki ya baba. Hiyo ndio kitu imetuleta hapa. On top of that, nitasema hivi. ODM iko na structure na structure lazima itafuatwa. Tuelewane tu kweli, wengine walienda, tunaambiwa wamerudi, lakini hiyo structure lazima itafuatwa. Ni lazima itafuatwa. Ni lazima itafuatwa. Kwa hayo yote, viongozi wote wamekama hapa na washukuru wote. Wanajua problem yetu. As in mimi nitaongea kama mimi Odhis. Problem yangu ilikuwa moja. Ha viongozi wote niliwapenda sana, Odhis nilimkampenia, Njonji nilikufa naye mpaka dakika ya mwisho. Shida ilikuwa ni zoning. Mimi mtu alipewa hiyo zoning whatever, sikumpenda. Na niliambia Odhis hapa, nikaambia Mweshi Ndonji hapa. Sikumpenda. Na mpaka wakati wowote kwa saa hii, mpaka wakati wowote, kama ni yeye bado yuko, yeye ni wa Jubilee, mimi ni wa ODM. Kuanzia leo naweza wapea ID yangu namba, mu Google, muone kama nakuwaga party gani. Mimi ni wa ODM. Mimi ni wa ODM. Sitaongea mingi zaidi ya hiyo. Sitaongea mingi zaidi ya hiyo. Naomba tu viongozi wetu. Naomba tu viongozi wetu. Naomba viongozi wetu. Naomba viongozi.